Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Leo ni tarehe 28 Septemba 2022. Niko hapo kwa ajili ya kukusogezea magazeti ambayo yana vichwa vya habari kutoka hapa nyumbani vimeangaza kwenye magazeti ya nyumbani leo. Na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufuate kwenye kupitia Instagram kama @JRMtitaTV. Na tayari niko na gazeti Mwanahabari siku ya leo, niko na gazeti Afrika Leo, gazeti wa Machinga Sport, gazeti Habari Leo page ya sports, niko na gazeti Raia Mwema leo, niko na gazeti Nipashe, gazeti Mwanaspoti, gazeti na gazeti Champion kutoka Global Publishers. Na moja kwa moja leo tukianza kwenye gazeti Mwanahabari, lina vichwa vya habari viwili vikubwa ambavyo vimeangazia hapa. Cha kwanza kinasema Mboto afungukia siri msemaji mpya Yanga. Mboto afungukia siri msemaji mpya Yanga CEO. Kocha Brazil aibukia Simba. Kocha Brazil aibukia Simba, likiwa na habari picha ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye gazeti hili, ikiwa na CEO mpya wa Yanga na pia habari ya makocha wawili Brazil, huyu kocha wa klabu ya kule nchini Uganda. Na hilo ni gazeti Mwanahabari. Kwa habari kamili kamata nakala ya gazeti Mwanahabari leo Septemba 28, 2022. Gazeti Afrika Leo peji ya michezo linasema kwamba Serengeti Girls watakiwa kuonyesha uzalendo. Serengeti Girls watakiwa kuonyesha uzalendo. Habari kamili ni gazeti Afrika Leo peji ya michezo. Kipchoge aweka rekodi mpya ya dunia. Kipchoge aweka rekodi mpya ya dunia. Mkenya ambaye rekodi zake huwa anazivunja mwenyewe. Yaani Mkenya huyu amekimbia Berlin, rekodi ambayo ameifanya nyuma amekuja kuivunja yeye mwenyewe. Hakuna mtu yoyote ambaye ameivunja rekodi hii. Habari kamili kamata gazeti ya Afrika Leo ili uweze kujipatia undani wa habari. Ilikuwa ni vichwa vya habari vichache sana vya kisport. Gazeti wa Machinga Sport leo tarehe 28 Septemba 2022, kichwa cha habari kikubwa kinasema Yanga yamtambulisha CEO mpya Mzambia Henry Martin. Yanga yamtambulisha CEO mpya Henry Martin. Ni gazeti wa Machinga Sport leo limeandika kichwa cha habari kikubwa kabisa kikiwa na picha kubwa pale ya CEO mpya na rais wa Yanga Engineer Hersi wakabidhiana jezi uzi wa Yanga. Na habari nyingine ambayo iko pembeni kule kulia inasema kwamba Haji Manara afunga ndoa na msaidizi wake binafsi. Haji Manara afunga ndoa na msaidizi wake binafsi ni gazeti wa Machinga Sport limeandika hivyo. Harmonize na Kajala wafunga ndoa kidesign ndani ya video ya Nitaubeba. Harmonize na Kajala wafunga ndoa kidesign ndani ya video ya Nitaubeba. Kuna habari picha ambazo zime shine sana pale kwenye gazeti wa Machinga Sport leo. Kunako gazeti Habari Leo lina vichwa vya habari vichache, nao likisema kwamba Mzambia amrithi Senzo Yanga. Mzambia amrithi Senzo Yanga. Kichwa cha habari kikubwa kinasema hivyo, lakini pia kichwa cha habari kingine kinasema chini ya miaka 23 wa mkuna Morocco. Chini ya miaka 23 wa mkuna Morocco. Hiyo ni habari picha pia pale ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa chini ya miaka 23 Tanzania ikiwa kwenye mazoezi. Serengeti Girls yaanza kujifua Uingereza. Serengeti Girls yaanza kujifua Uingereza. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana kwenye gazeti Habari Leo, ikiwa na kichwa cha habari cha burudani hapa tukimalizia kinasema kwamba Zuchu Adekunle wana jambo lao. Zuchu Adekunle wana jambo lao. Ukurasa wa 23 ikiwa ni kolabo ambazo ameahidi Zuchu kuzitoa wiki hii, akiahidi anatoa ngoma mbili dabu. Gazeti Habari Leo lina habari kamili kuhusiana na habari hizi zote. Gazeti Raia Mwema leo Septemba 28, 2022 lina vichwa vya habari kadhaa hapa ambapo linasema Alimayai tegemeo la kukua kwa soka letu. Alimayai tegemeo la kukua kwa soka letu. Gazeti Raia Mwema linasema hivyo, kichwa cha habari kikubwa kimoja tu. Tetesi za usajili Ulaya ni ukurasa 19. Tetesi za usajili Ulaya ukurasa wa 19. Kamata gazeti Raia Mwema likiwa lina vichwa vya habari vichache sana siku ya leo Septemba 28, 2022. Gazeti Nipashe nalo linasema leo CEO mpya aipa jeuri Yanga kuitoa Al Hilal. CEO mpya aipa jeuri Yanga kuitoa Al Hilal. Anika madini yote ya Ibenge, pia ana taaluma ya ukocha.
Anika madini yote ya Ibenge, pia na taaluma ya ukocha. Gazeti Nipashe linasema hivyo. Mwamuzi pambano la Mandonga afungiwa. Mwamuzi pambano la Mandonga afungiwa, ni gazeti Nipashe, kichwa cha habari ambacho kinapatikana kushoto kule pembeni ikiwa na habari yake kamili. Kamata gazeti Nipashe ili uweze kujipatia undani wa habari hii. Tukienda kwenye gazeti Mwanaspoti kutoka Mwananchi lina vichwa vya habari kadhaa ambavyo vimeshine na picha kali pale likisema kwamba kumekucha, Mayele Phiri wawekewa bilioni 9. Kumekucha, Mayele Phiri wawekewa bilioni 9. Mmoja chekelea, mikakati mizito yaanza kuweka mambo sawa. Mmoja chekelea, mikakati mizito yaanza kuweka mambo sawa. Hili ni habari Mwanaspoti limeandika hivyo siku ya leo. Bosi mpya Yanga anajua fitna. Bosi mpya Yanga anajua fitna, likiwa limeweka picha cha kichwa cha habari pale kikubwa kabisa kikiwa na maandishi ya njano na background ya kijani. Ishu yake iko hivi, atikisa. Ishu yake iko hivi, atikisa. So kamata gazeti la habari la Mwanaspoti leo ili uweze kujipatia habari hizi kiundani zaidi. Nondo zake Mgunda hizi hapa. Nondo zake Mgunda hizi hapa. Nondo gani hizo? Kamata gazeti Mwanaspoti leo likiwa na vichwa vya habari vichache sana. Tukimaliza na gazeti la mwisho kutoka Global Publishers, gazeti Champion leo Jumatano ya Septemba 28, 2022 linasema kichwa cha habari kikubwa pale ikiwa na mwalimu wa Simba Juma Mgunda, akiwa anasema Mgunda ashusha nondo Simba. Mgunda ashusha nondo Simba. Awaweka mtegoni mastaa wake. Awaweka mtegoni mastaa wake. CEO mpya Yanga atangaza vita CAF. CEO mpya Yanga atangaza vita CAF. Mayele apandisha mzuka CAF. Mayele apandisha mzuka CAF. Kichwa cha habari kinahusiana na klabu ya Simba pia kinasema Mo Dewji awacharukia vigogo Simba. Mo Dewji awacharukia vigogo Simba. Habari ambayo iko hapa chini inaangazia klabu ya Yanga inasema kwamba Wasudani kwisha kazi, Nabi anasa faili zima la Al Hilal. Wasudani kwisha kazi, Nabi anasa faili zima la Al Hilal. Ni gazeti Champion likiwa linasema hivyo siku ya leo. Ofisa habari mpya Yanga kimeeleweka. Ofisa habari mpya Yanga kimeeleweka, ni gazeti Champion likiwa lina habari kadhaa ambazo nimekuangazia leo hapo. Na leo nimepita kwenye gazeti Mwanahabari, gazeti Afrika Leo, gazeti wa Machinga Sport, gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe peji ya habari, gazeti Mwanaspoti na gazeti Champion. Kwa habari kamili kamata magazeti haya siku ya leo Septemba 28, 2022 ili uweze kujipatia undani wa habari zaidi katika magazeti haya yote ambayo nimekusogezea siku ya leo. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa unaweza kupata habari hizi kupitia magazeti mezani leo hapa J&R Mtita TV. Point ya msingi, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zetu zinapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Time kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku unaweza kupata huduma safi kabisa pale. Na watembelee leo kupitia ukurasa wa Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Uwe na asubuhi njema.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.